Na mkandarasi wa mradi huu hapa ni CRJE, na mradi ulisainiwa tarehe 1 Julai 2019. Mkandarasi alikabidhiwa site tarehe 1 Agosti 2019 na alianza kazi siku hiyo hiyo tarehe 1 Agosti 2019. Muda wa mradi ni miezi 15. Na mradi unajumuisha barabara 15 ambazo jumla zina urefu wa kilomita 10.5. Kuna soko ambalo na kuna mifereji. Mpaka sasa hivi physical progress ya mradi ni 70% kati ya 95 ambayo ilitakiwa iwe imeshafanyika. Changamoto kubwa ambazo tulikutana nazo kwenye mradi mara ya kwanza ilikuwa ni issue, tuliwapa extension of time. Mradi ulitakiwa uishe tarehe 31 mwezi wa 9, tukatoa mwaka huu tukatoa extension of time ya miezi 3.
Mwaka huu. Kwa nini mlitoa?
Sababu kubwa ilikuwa ni issue ya corona by that time na unusual weather condition, issue ya weather ya mazingira. Na
Kwani corona Dar es Salaam tulifunga kufanya kazi au wenyewe walikuwa wamerudi kwao?
mwaka huu mwanzoni mwezi wa 3 ulikuwa tayari tushaanza mkataba. Mwanzoni kabla ya kuja kutolewa yale mazuio ya corona ndio tulikuwa kuna changamoto kama kazi zilisimama hivi.
Wenyewe walikuwa wapi? Kwao.
Baadhi walikuwa nje, baadhi walikuwa hapa hapa.
So ilitakiwa wawe site.
Walitakiwa wawe
Walikuwaje nje sasa? Haya, hiyo weather ya isiyo ya kawaida ni ipi?
kuwa na mvua ambazo siku zinakuwa zinarekodiwa na zinatakiwa kuwa compensated, kwa sababu kipindi cha mvua ni kazi inakuwa ngumu kufanya kazi za barabara.
Sikiliza. Mimi nafahamu unapokuja kufanya kutoa bid, unapoomba kazi, umekuwa umeshafanya tathmini ya hali ya hewa, si ndio? Unapokuja kufanya kazi yoyote unatakiwa umeshafanya tathmini, ujue hali ya hewa ikoje, ndio unaomba kazi. Kwa hiyo mnapofanya tathmini kwamba huyu anafaa kuliko mwingine, ina maana ameshaangalia hali zote. Vitu ambavyo huwa vinakuja kufikiriwa baadaye ni zile natural disasters. Natural disaster yote Dar es Salaam
Hapana, kulikuwa tuna hizo mvua kimkataba huwa tuna rekodi zile siku ambazo mvua imenyesha, iko ndani ya mkataba.
ipo ndani ya mkataba.
Zile siku ambazo mvua zimenyesha huwa tuna keep records, na kama zina affect programs na huwa zinakuwa compensated. Either mkandarasi anaweza kazi kama situation sio kubwa sana, anaweza akaongeza muda, akaongeza nguvu zaidi ya kufanya kazi au akawa compensated.
Mwandishi, ndio hivyo. Ndio utaratibu.
Kuna pale corona it was very minor kwa hapa, lakini sababu kubwa ambayo waliweza kuongezewa miezi 3 ilikuwa ni zile mvua nyingi zilizonyesha kuzidi uwezo kadiri ya ile taarifa hali ya hewa ambayo ilikuwa imetokezea. Lakini tofauti na hapo ni mkandarasi mwenyewe muda wake hakuweza kuutumia effective.
Sawa. Sasa alitakiwa kumaliza lini baada ya nyewe kusema mmefanya marekebisho?
Kumaliza tarehe 31 Desemba. Na katika changamoto nyingine ambayo alikabiliana nayo ilikuwa ni swala la site possession ya soko. Soko litakiwa liwe akabidhiwe mwezi Julai mwaka jana.
Huko ndio kwenda. Nataka hapa sasa. Hapa. Barabara itakiwa malize lini?
Desemba mwaka huu bado
Desemba. Amemaliza. Kwa nini?
tumekuwa na changamoto ambazo ziko kwa upande wa mkandarasi ambazo tumejaribu kukaa nao chini na kuziaddress na wameahidi ku take action, kwa sababu kuanzia sasa kama last
Changamoto zipi?
kushindwa kutekeleza majukumu yao ya mkataba jinsi inavyotakiwa.
Mmechukua hatua gani?
Tumewaandikia barua na kuweka records na kuhakikisha barua nyingi sana.
Mara ngapi? Kwa hiyo mtakuwa utaratibu ni kwamba kwa mkataba mnaandika barua. Mnaandika barua.
Hapo wanaposhindwa kutekeleza hizo maagizo ambayo tumewapa, Tunachukua sasa action ya kuwakata liquidated damage.
Mkataba unasema waandikiwe barua ngapi ili muweze kukata liquidated damage? Hebu nasema barua nyingi sana. Ngapi ili uanze kukata liquidated damage?
Kuna fundamental breach of contracts ambazo akizi breach, mkishakuwa na record zake mwishoni mnampenalize.
Sikiliza wewe. Wewe unasema mmemuonya mara nyingi. Mimi natarajia kwamba mnampa onyo, mna utaratibu labda muonya mara mbili au mara tatu. Baada ya hapo ndio mnafanya liquidated. Huwezi kusema kila siku mnaandika barua za onyo, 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 onyo mpaka lini? Mimi nataka niseme ili uweze kukata liquidated damage unatakiwa umemuonya mara ngapi?
Mara tatu.
Wewe umemuonya mara ngapi?
Tushamuonya mara mbili.
Umesema mara nyingi.
Sasa barua zinakuwa za kwenye item moja moja, kwa mfano kama drainage imesimama.
Kwa hiyo wewe ndio tatizo, si ndio?
Hapana.
Usiniambie hapana. Mimi ndio nakwambia usiniambie hapana. Kwa sababu hata hujui unasema item mara ngapi? Item moja moja. Mimi nasema hii barabara unaangalia ujenzi wake ni wa gharama kubwa, lakini barabara inaingia katika magodauni, katika yadi. Ina maana ni barabara muhimu kwa shughuli za uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kwenda mtu anafanya anavyotaka. Ukiangalia hii kazi bado haijafanyika. Sehemu hii ndio nimeona, lakini amalize kazi.
Ndio mheshimiwa.
Na ni utaratibu mbaya sana sasa hivi kwamba mpaka viongozi wapite ndio kazi zifanyike. Mimi nasema sasa viongozi wakipita, sisi tukipita, kazi zinafanyika. Nikienda sehemu yoyote nikakuta kazi inasubiri mpaka mimi nipite, basi wewe hufai, huna kazi. Alafu unanipa maelezo ambayo mara ngapi unamkata, sielewi. Inakuwa kama unamtetea. Wewe uko hapa kwa niaba ya mkandarasi, uko hapa kwa niaba ya Sasa msitake tu, we are spending money. We have decided to spend money for the construction of this road instead of providing service to other people, to other items, to other services. You know very well, this is critical. You know, we have a very important yards here. This project is very important for the development of our economy. We have very good relationship with you people, the government of Tanzania and your government. We are working very closely. We are good partners. So ensure you are not becoming the problem that actually can cause our relationship to be in difficulty. Ensure you are not the source. I visited this today. Next time when I come here, it will not be like this. Let us be serious with the job.
Yes, Mheshimiwa, we only meet one challenge,
Which one?
short of cement.
Sort of cement.
No cement. Even that side, the reinforcement installed already, no cement for concrete.
No cement.
Yes.
Tarura, you are the one supervising this project.
Yeah.
Mlituambia changamoto cement. Mtuambie kama viwanda viko Dar es Salaam hapa and they have problem with cement. Tell us so that we arrange tupate cement.
Hiyo
Viwanda viko hapa. Tuna tatizo hapa la barabara. Hii barabara ni muhimu. Sasa anasema hana cement. Ananiambia yeye. Consultant yuko wapi?
Yeah.
Huh?
Yes. So
He's the one, he's telling me, the contractor is telling me the issue of cement. You are supposed to tell me the issue of cement.
yeah, we have already certified all the document to submit to the TAMISEMI. And TAMISEMI is now handling now.
No, don't tell me TAMISEMI, you are here in Dar es Salaam.
But very summer. Yeah.
I'm not aware.
Yeah.
I'm the regional commissioner for Dar es Salaam and not TAMISEMI here.
Yeah, I know. Yes, yeah.
Don't tell me about TAMISEMI.
But all the documents submitted already to the client.
Fine, to the client, but he's complaining there is no cement.
Yeah.
He's facing challenge to get cement. I'm not aware of that.
The delay from the payment system, I know.
But he's saying cement, he's not saying the payment.
Yeah, now we have a challenge for the cement.
Yeah, he's saying cement, and you are saying payment.
Payment is another one, but now serious is the cement.
The issue of cement, it means you don't know even what is the main challenge here. You don't know what is the problem here. You are saying money, he's saying cement, and you are the consultant. Are you serious? Are you supervising your job?
Yeah, but sir, we have already submit to certify the lady a long time ago.
But what he's saying, he's saying the issue is not, there's payment issue, but the problem for him now is availability of cement.
But we submit to the client. Yeah. Yeah, the fact is payment is delay. Yeah, fact is payment delay. But I think the some of cases.
You are raising an issue which he didn't say. The consultant is saying cement. You keep on saying certificate. Wewe njoo mtafsiri labda aelewe ninavyosema.
Nani engineer?
Contractor anasema ana shida ya cement. Nyinyi consultant mnalazimisha kwamba issue ni payment, ni certificate. Kama amesubmit certificate, well and good. Lakini yeye anasema anashindwa kuendelea kwa sababu anapata changamoto ya kupata sementi.
Malipo ya issue ya malipo yote wameshalipwa.
Sasa nyinyi kwa nini mnakuleta issue ya malipo hapa?
Tena wiki iliyopita wameshalipwa. Kwa hiyo issue ya malipo sio changamoto kabisa.
Umelipa. Na ndio maana yeye anasema cement. Sasa yeye anaponiambia mambo ya certificate au kwa sababu haelewi vizuri lugha.
Labda aelewe vizuri lugha.
Mwambie mimi huyu amesema.
The issue is not payment. They received payment last time, last week. We want them to work. Cement, that's the case they've come with.
Sasa wanasema cement. Lakini hata wanasema cement na nyie wanatafuta visingizio tu.
Kwa sababu
From what project?
bosi, kuna sehemu wanayofanya rigid pavement na kuna sehemu wanayofanya lami. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kama changamoto ni kwenye lami, ni kwenye cement, walami wangefanye.
Kwenye cement, kwenye lami wafanye.
Sasa kwenye lami hawajafanya. Kwa hiyo hawawezi wakasema changamoto ni cement.
Kwa hiyo wasilete upuuzi hapa.
Wana visingizio tu.
Watu wafanye kazi na wanafanya haya kwa sababu hamjawapiga penalty. Nyinyi mnawaandikia tu vibarua, ndio maana wanafanya mambo haya. Wakatwe liquidated damage. Tunaelewana? Lini wanamaliza kazi? When are you going to finish this job?
For the road, we expect 1 week finish all the road. 1 month finish all the regular payment.
From when? From when?
Just by the end of before the end of January, finish all.
By mid January or end of January.
Yeah, we try by end of January.
Ensure the work is completed according to specification and the required quality standard.
Yes, sure.
Ensure you do that.
Yes.
Sihitaji kusikia cement nini. Nyie nilete kama mna shida ya cement tuwasaidie hawa, lakini fanya kazi even other areas you don't need cement. Why don't you do perform there, work on those areas which you actually don't need to cement?
Now all the work need cement because the drainage system, curbstone, regular payment.
Now my directive, complete the job by end of January. That's my directive.